Good afternoon everyone. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I hope you're doing good. Nimewaletea somo hili, somo zuri, lakini somo hili ni kwa ajili ya ushindi. Talasimu hii unaweza ukaitumia kwa ajili ya kushinda jambo, lakini talasimu hii pia unaweza ukaitumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ikawa kama funguzi kwako ama ikawa kama funguo kwako juu ya kushinda jambo lolote unapokuwa nayo. Utafanyaje? Utatoa kopi talasimu hii ama utaichora talasimu hii. Hii ni siku yoyote, wakati wowote. Na ukiichora katika majira yasiyogawanyika, yani masaa yasiyogawanyika, masaa 3, saa 1, saa 3, saa 5, saa 7, itapendeza zaidi. Lakini unaweza ukaichora pia katika wakati wako wowote ule. Lakini ile kupendekeza zaidi, masaa mazuri zaidi ni yasiyogawanyika. Unaichora vizuri na zafarani yako ama na marker pen nyeusi ama nyekundu. Then after hapo utachukua talasimu yako. Kuna hii box ya katikati ambayo kwamba haijajazwa kitu hii. Utachukua majina yako kamili utaandika hapa. Unaweza ukaandika majina yako kamili, ama ukaandika lako na la mama, ama ukaandika lako na la babako, ama ukaandika lako tu, hiyo inatosha pia, haina tofauti. Then after hapo utachukua talasimu yako, utaifunga vizuri, utaifukiza vizuri, utaisomea wadhuha, utaisomea wadhuha, wadhuha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, kuendelea mpaka umalize. Na wale wasiojua watasoma tu bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Utasoma bismillahir rahmanir rahim mara 71, mara 71, bismillahir rahmanir rahim. Lakini kwa mwenye kujua kusoma asome wadhuha mara 21, wadhuha walaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidika yatiman fa, kuendelea mpaka amalize 21. Kama pumzi zako kidogo basi fanya hata mara 11. Shamaliza hapo, utaifunga vizuri, utaifunga na tape, alafu utaweka sasa katika pochi yako, ama utaitumia ule wakati ambao kwamba utakuwa na jambo, basi utakuwa unachukua udi, unapiga ubani, unamwambia Mwenyezi Mungu kupitia nguvu za kupitia talasimu hii, ama Mwenyezi Mungu kupitia talasimu hii nataka iwe sababu ya ABCD, ama kupitia nguvu ulizozijalia katika namba hizi na talasimu hii na hisabu hii ambayo kwamba iko hapa, basi jalia Mwenyezi Mungu iwe sababu ya funguzi ya ABCD. Unazungumza, shamaliza kumwambia Mwenyezi Mungu, then inakuwa kama sababu ya wewe kupatia ushindi kwa jambo lako lolote lile ambalo kwamba unaliona gumu, unaliona haliwezekani. Naona utaona kila kitu kinaenda vizuri. Naona kwa nimependa kuwapatia faida hii insha Allah. Niwatakie siku njema. Lakini wale ambao kwamba watakuwa nataka hii talasimu watanitext WhatsApp. Wale ambao kwamba wanahitaji vitabu vyangu, maanake hili ni somo nimetoa katika kitabu changu cha Maarifa ya Babu. So yoyote yule ambaye kwamba atakuwa ana uhitaji, basi inshallah atani text WhatsApp kisha nitamtumia inshallah. Wabillahi tawfik.